Mungu Baba, mbona mimi tu kila siku nipo hohehahe? Au ndio mimi siombi vizuri? Nihame kanisa niende msikiti au? Ila Mungu, ulituumba kwa mfano wako, mbona sasa umeweka matabaka? Mimi niwe maskini alafu wao wawe matajiri. Mungu, ni balance nami, ama wale wanaofanikiwa wanatumia uchawi? Maana kila siku kakangu Rockstar namuona yupo vizuri, anakula, anakunywa, ila kwangu mimi ni miayo tu. Ila acha ndamcheki Rockstar nimuulize siri ni ipi. Vipi Rockstar?
Poa sana Panda, inakuwaje?
Mimi ndio huyo hapa bro.
Ghafla tu kwangu, mbona hata simu hujanipigia, inakuwaje?
Bro, nina mengi moyoni, ila nikiamua kukueleza kwa sasa nitaumia sana brother.
Kwanza karibia kati bro. Naona mengi yamekusibu.
Shukran bro.
Bro, una shida kwani?
Ila kwangu mimi bro, kiasi ninayo, sijui ni laana ama ni kurogwa, ila yangu ni yale tu, sielewi kaka. Nyumbani familia inanitegemea, mdogo wangu ananitegemea, hana karo wala hana tumaini tena. Bro, labda unielezee siri ni ipi, angalau pia nami nipate mafanikio.
Panda, kwanza nikuonee huruma, maana uliyosema moyoni yashanisikitisha. Ila nikushauri kitu moja bro, maana anayepeana siku zote ni Mungu, na kama leo hujapata, labda kesho fungu lako lipo. Na sielewi mbona unalalamikia sana, piga goti uombe mwanangu, utafanikiwa tu. Ila bro, katika maisha siku zote kila unachokifanya usikadharau, maana baraka yako ipo pale. Ila nikushauri kwamba amini Mungu wako, maana siku zote yeye ndo muumba tu, alikuumba hawezi kuachia wanadamu. Jitahidi pale tu bro, utafanikiwa tu.
Bro, nashukuru sana kwa mawaidha yako, ila acha niwahi nyumbani kwa sababu ambao niliwaacha nyumbani sikuwapanga. Acha niende niwashughulikie, ndiposa tutakutana, nitaongea na mambo itakuja kwa sawa.
Asante bro, karibu tena.
Okay, shukran brother. Mbona Rockstar ameniambia tu machache tena, eti nimwamini Mungu wangu? Nashuku kuna kitu ananificha, ila hayanihusu. Acha nipige raundi kiasi ni refresh mind.
Ah, vipi Panta?
Ah, poa sana bro Lokale, vipi?
Unakaa mwenye mawazo vipi?
Ai bro, nakwambia mawazo chungu tele bana kwa hii kichwa yangu saa hii.
Ah,
Yaani wallahi ingekuwa msee mwingine angekuwa ameshajimaliza.
tatizo nini?
Bro, kusema kweli mimi huwa najituma sana, ila najaribu kwenda huku na huku, lakini bado sipati mafanikio yoyote.
Aha.
Nimejaribu kwenda kwanza, nimetokea kwa brother yangu Rockstar, ameniambia kwamba nimwamini Mungu, ipo siku, ila najaribu kujitahidi nashindwa.
Aha.
Hadi lini?
Lakini bro, mimi nafikiria nina suluhisho.
Suluhisho tena bro?
Ah, na umejaribu kwenda kwa mganga?
Gani? Hapana bro, kwa mganga sijajaribu na sijapata mwenye anaweza nielekeza hadi kwa mganga.
Sasa nina mganga fulani ambaye ni maarufu sana, amesaidia watu wengi sana. Tatizo yako ndogo kwake sana.
Ila bro, huyu mganga naweza mpataje?
Ukifika Chepkube, ulizia mganga Sisila, utampata.
Nitampata.
Mganga maarufu sana, kwa kila tatizo anatatua.
I hope bro atanisaidia matatizo yangu.
Nina uhakika atakusaidia.
Ah bro, shukrani. Wacha nikifika huko nitaconfirm na mambo ikienda sawa nitakujulisha.
Hamna shaka.
Sawa sawa brother.
Haya, fresh.
Haya, kwa heri.
Haya.
Panda. Panda je. Panda. Panda.
Na mganga.
Mimi nilishakuona.
Karibu kijana. Pinduka kwanza. Geuka, geuka. Geuka, geuka. Pendulia mimi kinyambezi zako. Weka kinyambezi zako. Leta kwanza, leta kwanza. Vua kiatu, vua kiatu, vua kiatu, vua kiatu. Kuja nyuma, kuja nyuma, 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 nyuma. Kando, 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 kando. Tulia kijana. Kaa chini. Kijana, sema tatizo zako nikutatulie na nikusaidie.
Mganga, nina matatizo chungu nzima. Mganga, nimekuwa maskini kwa muda mrefu. Nimejaribu huku na kule, lakini imeshindikana mganga. Nimeenda huku wananiambia hivi. Nimefanya kazi ila sipati mapato iliyo ya juu mganga. Nisaidie mganga, naomba unisaidie.
Wewe ni kijana wangu, nakusaidia. Lakini kuna wakati hapo ndio ulipotoka kabisa. Sitapanda. Yule kijana kwa jina Rockstar Bibo ndiye aliyekupoteza. Ukwambia ngoja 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 umisa matumbo. Mungu hangewahi kukusaidia. Na vile ulitaja tu Mungu, hapo hapo ndipo. Hapo hapo ndio mababu wetu, na sisi kwa kawaida si waganga. Tunategemea mizimu. Na huyo Rockstar anamtegemea Mungu. Iwapo si mizimu, ukusikia popote kwa jina nini, jina lolote la Mungu, wanga tunakwepa. Watu tunakwepa, tulikwepa na sisi mizimu ndio watu tunapeana utajiri wote na kila vitu ving'aavyo. Sisi mizimu. Ni sisi mizimu ndio tunapeana. Umefika, haujachelewa kijana. Hebu sema tu unachotaka wewe.
Mganga, nataka nikuwe tajiri. Nataka pia jamii itazame ya kwamba niko na pesa, niweze kusaidia familia yangu. Nimeteseka muda mrefu mganga. Marafiki wananicheka. Kila mahali nikienda wananicheka mganga. Marafiki wamenitoroka kwa sababu sina pesa. Mganga, naomba unisaidie nipate pesa. Nataka pia nami nijulikane katika jamii kwa sababu nimeteseka sana mganga. Mke wangu ameningoja hana chochote. Mganga, naomba unisaidie.
Mimi ndio mganga kabisa kabisa. Sisi la wasila. Kilingeni mwangu hapa napeana vyote, kama ni pesa nakupa sasa hivi. Nakupa pesa ya mashariki. Kijana, hizi pesa ni za kwako. Si umeona?
Nimeona mganga. Mganga, hizi zote ni zangu?
Hizo zote ni zana. Hivi ni vionjo tu. Hivi ni vionjo tu. Hivi ni vionjo tu. Zihesabu mwenyewe uzione.
Kwa kweli umaskini utaisha.
Maskini utaisha.
Wow, mganga, zimeshukuru mganga. Mganga, naweza enda?
Hapana, bado sijakumalizia masharti.
Masharti tena mganga?
Chochote cha mganga lazima mpewe masharti. Na ukikosea tu hata sharti moja, hizi pesa zitakuwa zimekwisha na matatizo yatakuandama. Chochote utakachokifanya hakitafaulu. Sharti la kwanza. Sharti la kwanza nakupea, usiwahi jaribu kukutana huyo kijana Rockstar Boy. La kwanza. Juu huyo ndiye atafukuza utajiri wako. Juu huyo ni mtu wa Mungu na sisi hatusikizani kabisa na watu wa Mungu. Ya pili, hii pesa haifai kabisa kunyia mvinyo yoyote. Kazi ya hii pesa ni moja tu, ni kuiweka na kuiona na kuitazama na halafu na kutumia tu kwa vilaji peke yake, lakini si kwa vinywaji.
Mganga, ila hapo kwa rafiki yangu Rockstar. Okay, ni rafiki yangu na naweza kuwa pamoja na yeye ili tuweze kutumia na yeye. Wakati unasema siwezi kutumia na yeye mganga. Mganga, nipe masharti mengine.
Unapisha?
Hapana mganga.
Nimesema Rockstar B-Boy huyo ni mtu wa Mungu, na ila sisi mizimu na watu wa Mungu huwa tuendani pamoja. Kiweka mtu wa Mungu utakuwa unajichanganya kijana, unajichanganya na Mungu anapenda watu wake wakiteseka, na ila sisi mizimu hatupendi watu wetu wateseke. Penda watu wetu waishi na wakuwe na fedha, waenjoy kabisa, lakini ila nachukia tu jambo moja, kukutana na mtu wa Mungu. Huyo tu ndiye hatumtaki kabisa maishani mwetu, huyo ndiye hatumtaki kabisa.
Ni sawa mganga, nimekusikiza na nimekuelewa mganga. Nitafuata masharti ili niweze kuwa tajiri katika eneo letu, katika hii kijiji chetu. Pia na mimi nionekane kama mtu mwenye maana katika kijiji.
Pia nakuwekea sauti nyororo tena nzuri kama ya ninga. Kupea na kupea sauti juu. Hata pia Mr. Willy Pozee alifika hapa kilingeni mwangu, tunaona anaimba nyimbo nzuri na kupendeza.
Sawa mganga, nimekusikia.
Vizuri kijana.
Naweza ondoka mganga?
Nyanyuka kijana, nyanyuka kijana, nyanyuka kijana. Zingatia masharti, zingatia masharti.
Sawa mganga, nitazingatia.
Zingatia masharti, zingatia masharti. Usipoteze hata sharti hata moja. Chunga kukutana na mtu, chunga kukutana na yeyote, chunga kukutana na yeyote, chunga kukutana.
Vipi Jay?
Poa sana mwalimu.
Ai, kam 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 bwana. Ni aje?
Poa sana.
Maisha inakupelekaje siku hizi ndugu yangu?
Kusema kweli maisha kwa sasa mwalimu sio mbaya vile, nashukuru.
Naona hata uso wenyewe unaniashiria kwamba ni kama mambo yanakuendea sawa.
Ni kweli mwalimu, mambo sio mbaya. Yeah.
Lakini kuna taarifa ndugu yangu nakwambia nilipewa ilinitia wasiwasi
Taarifa gani hiyo mwalimu?
kwamba unajihusisha kwamba siku hizi na mambo ya mazingaombwe.
Mazingaombwe?
Ya.
Nani kakupa taarifa?
Kuna dada wetu huyu aliniambia kwamba alikupata katika mandhari ambayo yanatatanisha na ilikuwa ni mandhari ya kwa mganga. Ni kweli ama si kweli?
Unajua mara mingi wanasema wakati unang'aa, wakati unatembea, wakati mtu anaona uko na kitu wanasema kwamba maybe uko kwa mazingaombwe, maybe umeingia katika mambo na majini. Lakini mwalimu, acha nikwambie kitu moja.
Niambie.
Ni bidii yangu inafanya mimi napata riziki ya kila siku. Nimejitolea kufanya kazi ili nione maisha yangu imebadilika. Mambo na mganga mimi siko kabisa, nakwambia.
Ukweli?
Kweli.
Ni sawa, pengine niacha nichukulie kama ni propaganda ama ni mambo tu ya watu ya kutaka kukuharibia pengine kazi. Lakini ushauri wangu ndugu yangu ni kwamba maisha ni safari.
Nipo mwalimu.
Na katika dunia hii ukijaribu kuharakisha na kutafuta njia fupi ya kupata hizi mali, ndugu yangu, ninakuhakikishia kwamba haitakuwa vyema. So niwacha niamini kwamba haujaenda kwa mganga yeyote, ni talanta tu inakupatia hii kazi. Na tunaomba kwamba kama ni talanta, Mungu atakushika mkono.
Ni kweli mwalimu unasema. Mimi mambo inaenda mzuri na nashukuru kwa sasa. At least napata kipato kidogo yenye naweza nikimu mimi na watu wangu.
Vipi ndugu zako nyumbani? Niliambiwa kwamba umewaweka siku hizi sawa, wako sawa ama vipi?
Mandugu zangu, familia yangu wako sawa. Nashukuru. Wako sawa kwa kila kitu.
Ni sawa.
Nipo mwalimu.
Asante kwa muda wako. Ninaomba kwamba tutaonana wakati mwingine.
Okay, sawa mwalimu.
Asante.
Kwa heri.
Haya, kuonana.
Wow, babe. Siku mingi sana tumekuwa tunateseka. Hey, lakini kusema kweli mimi nashukuru mganga. Kama mganga ndiye ametufikisha hapa, ona sasa tunakunywa, lakini hapo awali maisha nilikuwa najituma yangu yote.
Mganga ni mzuri.
Brother Rockstar alikuwa ananiambia wewe sijui niende kwa mambo na Mungu. Mungu kitu gani? Ona sasa mganga amefanya, pesa niko nayo.
Enyewe.
Aha.
Imagine saizi uko na shati jipya. Naona uko na shati jipya.
Wow.
Kila kitu iko sawa. Enyewe mganga ni mtu wa maana.
Walai, bila mganga sidhani kama life ingekuwa poa. That's why nasema mganga kuna hatua fulani ametupitisha and kila kitu itakuja kuwa sawa. So for that my dear, I promise you I will not let you down. And kwa kila kitu nitakushirikisha. Sababu. Hello. Hello.
Na nakusikia bro, umefutwa kazi vipi?
Nimefutwa kazi?
Kuna habari?
Sina habari yoyote.
Basi kuna habari za muhimu, ushafutwa kazi.
Hello.
Vipi?
Poa sana bro, unasemaje?
Mwanao yupo hospitali sasa hivi bro, kimbia haraka sana.
Mwanangu ako hospitali?
Ndio sana, yani ako ulifika.
Sawa nakuja.
Mtoto ni mgonjwa, hebu tuende tumcheki kwa sababu nimepigwa simu ati wakisema ni mgonjwa.
Hai, twende basi. Amuka.